Mimi naitwa Boniface Benedicto Kyaruzi, ni afisa mazingira wa Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira, na background yangu ni mhandisi wa mazingira na miundombinu ya maji. Kwanza lazima ukitaka kuzungumza kuhusu vyanzo vya maji lazima useme chanzo cha maji ni nini. Chanzo cha maji ni sehemu ambayo aidha kwa asili au kwa kutengenezwa watu binadamu wanaweza kutoa maji kwa matumizi tofauti kama kunywa, kwa ajili ya kilimo, viwanda na wanyama. Na mwisho kabisa maji pia yanahitajika kutumika kwa mazingira. Kwa hiyo vyanzo vinaweza kuwa mto, ziwa, kisima kwa maana ya maji ya ardhini, na hivi ndio vyanzo vya asili. Lakini pia kuna vyanzo ambavyo siku hizi vimetokea sehemu ambazo maji hayapo na ni haba, kama vile kwenye nchi ambazo zina ukame, watu wanaweka mitambo ya kuvuna maji kutoka baharini, kwa Kiingereza wanaita desalination plant. Kwa yale maji kazi yake, vile mitambo kazi yake ni kutoa maji kutoka kwenye bahari, kuyatoa chumvi na kuyafanya yaweze kuwekeka. Na hicho nacho tunakihesabu kama chanzo cha maji, lakini hiki cha kutengeneza. Lakini pia kuna ujenzi wa mabwawa kama ambavyo serikali sasa inajenga bwawa kama la Kidunda au Farkwa. Hivi navyo ni vyanzo vya maji. Lakini pia tunakwenda kwenye uvunaji wa maji wa mvua pamoja na maji yanayotiririka ardhini. Haya maji ambayo mvua inaponyesha yanatiririka, wenzetu huko kwa lugha ya Kizungu wanasema storm water, yale huwa yanachukuliwa, yanavunwa na yanaweza kuwekwa. Yanaweza kuwekwa kwenye mifumo ya asili aidha kama mapango yaliyoko chini wanaita aquifers, au unaweza kuyaweka kwenye miundombinu iliyotengenezwa kama mabwawa. Kwa hivyo ndio vyanzo vya maji. Sasa athari za kuharibika kwa vyanzo vya maji, cha kwanza, kwa sasa hivi vyanzo vya maji vimepata changamoto kubwa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Na mabadiliko ya tabia nchi kama tunavyofahamu kwamba unaweza ukawa na mategemeo ya mvua kuja mwezi fulani, lakini isije mwezi huo, na ikija labda ikaja kuwa kubwa au ndogo zaidi kuliko ilivyotarajiwa. Kwa hiyo ukifanya hivyo, maji yale hayapatikani kwenye chanzo husika, hayaendi kwenye ziwa, hayaendi kwenye mto, hayaingii pia ardhini, kwa sababu maji mvua inaponyesha maji huwa yanakwenda ardhini, na yanapokwenda ardhini yanaingia kwenye mapango, ndio aquifers, huko yanakaa. Kwa hiyo hiyo athari ni ya kwanza. Athari ya pili ni ongezeko la watu. Watu tumekuwa wengi, tunaongezeka wengi sana, na tunapoongezeka watu tunaongezeka na uhitaji wa maji vile vile. Uhitaji wa maji umekuwa mkubwa, na kwenye uhitaji huo unaona sasa tunatoa maji mengi kutoka kwenye visima, kutoka kwenye mito na kadhalika. Kwa hiyo hilo linakuwa na lenyewe ni changamoto. Changamoto nyingine inayotukumba ni ukataji holela wa miti na uoto wa asili ambao unazunguka vidaka maji, catchments, pamoja na vyanzo vyenyewe vya maji. Sasa unakuta mnaenda mnataka kuvuna labda miti kwa ajili ya mkaa au kwa ajili ya matumizi mengine, tunakata pale, tunakata, tunakata, na katika kukata huko miti tunapelekea uoto wa asili kupotea. Hiyo inaathiri chanzo cha maji. Kingine ni kilimo. Kilimo mara nyingi kimekuwa kikitumia mbolea, na hasa hizi mbolea za kisasa tunazopelekea, zenyewe zote zinachangia kwenda kuchafua. Kwa mfano ukiweka hizi kemikali zinapotumika, mvua inaponyesha zinatumika, zinaoshwa na zenyewe zinapelekwa kwenye mto ama maziwa. Lakini na lingine ni viwanda na taka ngumu ambazo zinatokea kwenye maeneo tunayoishi.
Hawa watu wakati mwingine kama hawawezi kutibu maji yao vizuri pale kiwandani, au taka ngumu zinapata nafasi ya kupenya kuingia kwenye mito au vyanzo vya maji, vinaenda kule kuchafua. Hizo ndio athari ambazo zinaweza kufaa zinatokea. Lakini pia pamoja na athari hizo tunao uwezo wa kupambana nazo. Kwa mfano, tumeshaona kwenye mabadiliko ya tabia nchi tunapata mvua nyingi. Tunaweza kutenga miundombinu ya kudaka maji yanayonyesha, tukayachukua na kuyalazimisha kuyaweka kwenye aidha vyanzo vilivyotumika, vilivyojengwa au vile vya asili. Kwenye vyanzo vya asili, teknolojia ya namna hiyo imefanyika nchi nyingi, hasa nchi ambazo zina majangwa. Wanasema kwa lugha ya kigeni managed aquifer recharge, yani unachukua maji na unayarudisha ardhini kwa makusudi. Na kule ardhini yanapokaa muda mrefu ndipo ambapo watu wengine wanakwenda kuyachukua kutoka kwenye nani visima. Kwa hiyo hiyo inawezekana. Lakini ya pili, kupanda au kurejesha uoto wa asili katika maeneo ambayo vyanzo vya maji vinaathirika. Kwa hiyo unaweza mkaenda mkafanya namna ya uhifadhi, mkapanda miti yenu ya asili au mkaacha pale ile zone isiingiliwe kabisa na binadamu, pale pakarudisha hali ya uoto ule uliopotea. Lakini la tatu pia mnaweza kuweka miundombinu thabiti ya kufanya tiba ya maji taka yanayotoka viwandani na kuyazuia yasiende kwenye vyanzo vya maji. Hii inaweza ikaleta kupunguza athari kubwa ya huo mfumo wa tiba ya maji taka. Kwa hiyo ni jambo zuri na linawezekana. Na lingine, kilimo endelevu cha kutumia mbolea nzuri ambazo ni rafiki, lakini pia kuacha kulima kwenye vyanzo vya maji ndani ya mita 60. Kuna ulimaji wanasema wa vinyungu, huo unalimwa mwaka mzima mradi maji yanapita na mbolea zinatumika. Hiyo tunatakiwa kuiacha moja kwa moja. Nafikiri kwa hayo machache pengine Watanzania watakuwa wamefurahi kufahamu kama wafahamu au kurejea kama walikuwa wanafahamu na nini chanzo cha maji, athari zinazoweza kupatikana na tiba yake kwa urahisi.
Na maswali kama matatu hivi. Mojawapo katika zile athari ulizozitaja, nimeona kama zingine zinaingiliana hivi na sekta zingine, lakini ukazitolea ufafanuzi. Kwa mfano kama matumizi ya mbolea ya kisasa nayo inachangia kwenye hivi na hivi, na umetoa wito kwenye kilimo kiwe hivi, umezungumzia hapo.
Ndio.
Lakini umezungumzia vile vile ongezeko la watu nalo linachangia katika kuleta maji kuwa machache na athari na vitu kama hivyo, watu kukosa maji.
Ndio.
Mnafikiri hapa mnatoa ushauri sasa labda kwa Wizara ya Afya ama na vitengo vingine masuala ya afya juu ya masuala ya uzazi wa mpango?
Swala la uzazi wa mpango liko pale pale. Hii ni kazi ya Wizara ya Afya na nisingependa kuwazungumzia zaidi. Lakini kilichopo kwetu sisi ni kutafuta teknolojia ya kutumia maji kwa usahihi. Usije ukatumia maji pasina sababu. Utumie maji kwa usahihi kwa kadri yanavyohitajika. Kwa mfano, wewe una sehemu ya kumwagilia shamba. Sasa una tenki lako la maji, umeweka maji, unaachia maji moja kwa moja kwenye mpira yanamwagika. Lakini zipo drip irrigation, na wakati mwingine hizi drip irrigation zimefungwa na sensors ambazo zinaweza kujua kwamba sasa hivi maji hapa ni sehemu kavu, tunaruhusiwa kuachia maji. Kwa hiyo zinaachia maji, zinamwaga, lakini zinamwaga kwa kiwango ambacho udongo unahitaji na si zaidi. Sio kutumia maji tu pasina kwa wingi zaidi. Kwa hiyo zipo smart technology ambazo zinaangalia hayo. Hiyo ndio moja kati ya vitu hivyo. Na matumizi haya yanawezekana. Kwa mfano, kurejesha maji, kuyarejesha baada ya tiba. Unapochukua maji safi yanayotumika kwa mfano kwenye nyumba, unayatumia maji, yanakuwa maji taka, badala ya kuyaacha yaende tu, basi unayabadilisha yanakuwa maji safi. Yakishakuwa maji safi yanatumika, unaweza ukayajaza na yale uliyovuna ya mvua na ukaweza kutumia kwenye kumwagilia garden yako. Inawezekana.
Okay. Sawa, na kwenye uchafuzi wa vyanzo vya maji hasa mkiwa mnafuatilia kuona ni aina gani hasa za taka ambazo huwa zinarundikana huko kwenye vyanzo vya maji?
Kwa sasa aina za taka ziko tofauti, inategemea na zile ambazo watu wanamwaga makusudi moja kwa moja kwenye chanzo au zinazoachiwa moja kwa moja, lakini nyingi ambazo zimeonekana kwenye vyanzo hasa baharini kunakoelekea ni plastiki, hii mifuko hasa ambayo serikali imefanya juhudi kubwa sana kwenye kuweza kuizuia.
Ndio.
Kwanza imekatazwa na tunayo kanuni, lakini pili, tunakokwenda kuna mifuko mbadala ambayo inatengenezwa, na tatu ni sisi wananchi kubadilika kimawazo, kifikra kwenye namna ya utunzaji na uhifadhi pamoja na utupaji wa taka. Hii ikitubadilisha, tutaondoa taka nyingi kuelekea kwenye vyanzo vya maji. Kwa sasa watu wengi nafikiri hawajui maana halisi na umuhimu wa vyanzo vya maji. Maji ni uhai. Ukiyakosa upiki, ukiyakosa uogi, ukiyakosa utengenezi vitu kwenye viwanda na kadhalika. Kwa hiyo maji ni uhai, na sisi tumejaliwa kuwa na vyanzo. Nchi nyingine inabidi wachukue maji kutoka baharini watengeneze mtambo, ile niliyosema desalination plant, watoe chumvi wapate maji safi ya kunywa. Lakini Tanzania unachimba kisima, sehemu nyingi maji yapo, aquifer zipo. Kwa hiyo hii ndio neema tulionayo na tusiharibu.
Na tukibaki hapo hapo kwenye vyanzo, ulizungumzia vyanzo vipya vya maji. Unaonaje uchangamkiaji wa Watanzania kwenye vyanzo hivi vipya vya maji?
Nafikiri unazungumzia kuhusu vyanzo vya kutengeneza,
Vya kutengeneza ambavyo mmevijumlisha kama ni vyanzo vile vile.
vyanzo vipya, vyanzo hivi vya kutengeneza.
Naam.
Kwa sasa sisi nafikiri Mungu neema aliyotupa hatuwezi kufikiria kuhusiana na desalination plant, licha ya kuwa gharama. Yani twende tukatengeneze mtambo pale kwenye eneo la bahari tuvune maji, hatufikiri hilo kwa sababu nchi ina neema. Na kama unavyoona hata ile mikoa ambayo ina ukame kidogo kama Shinyanga, tunatoa maji kutoka Ziwa Victoria pale chanzo cha Ihelele kilichopo Misumbwi ambacho kinavuna lita milioni 71 kwa siku, yote yanaenda Shinyanga. Kwa hiyo sehemu zingine kama Dodoma zitapata maji kutoka Farkwa Dam pamoja na Ziwa Victoria. Kwa hiyo nafikiri tumefika wakati sisi wa Tanzania tujivunie vyanzo vyetu, tuvitunze vyanzo vyetu kwa sababu vipo na vizuri, kilichobaki ni kuhakikisha tunavitunza. Kwa hiyo sisi hatujawahi kufikiria hilo, lakini kitu kimoja ambacho ningesema labda ungekuwa wito kwetu sisi ni namna nzuri ya kuvuna maji yanayotiririka. Tunasema storm water. Storm water harvesting, uvunaji wa maji hayo yanayotiririka ni teknolojia ambayo inatumika duniani kwa ajili ya kuweka maji kwenye vyanzo vya asili au vyanzo ambavyo ni vya kujenga. Na kwenye vyanzo vya kujenga nafikiri unafahamu tuna madamu ambayo yanakuja. Sasa kilichobakia sisi kwetu ni kuhakikisha tunafanya mambo ya uvunaji huo na kuweka kwenye mambo ya asili kama hizo aquifer chini ya bahari. Hilo ndo ambalo nafikiri bado hatujalichangamkia.
Aha. Na mwanzo sijui ulizungumza kwenye ukiachana mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanasababisha mpaka kuwepo na uhaba wa maji, si vyanzo vinakauka wakati mwingine. Tuje kwenye shughuli za kibinadamu ambavyo navyo ulizungumzia mwanzo, kuja fafanua kidogo, ni shughuli zipi hasa ambazo zinachangia kwenye uchafuzi na vitu kama hivyo na kunani maji vyanzo?
Sawa sawa. Shughuli ni nyingi.
Naam.
Unajua, kwa mfano ukiwa nyumbani kwako, umeamka labda umepiga mswaki, lakini mkebe wa mswaki umeisha. Yaani mswaki umemaliza dawa ya mswaki, sasa unaenda kutupa, tayari umeshazalisha taka. Umepika, lakini kwenye kupika umekata maganda ya nyanya yale ya juu, umetupa kwenye ile kiweka taka cha jikoni, tayari umeshazalisha taka. Na hizi zinahitajika kuchukuliwa, kutupwa kwa usalama ndani ya maeneo ambayo yametengwa mahususi kwa ajili hiyo. Unapokuwa hujafanya hivyo, haya yanaweza kupata nafasi ya kupenya kuingia kwenye vyanzo vya maji.
Hii ni moja ya shughuli za kibinadamu. Lakini pia ziko za uchumi, kwa mfano uzalishaji kama wa viwandani. Watu wanatengeneza pengine labda kitu fulani, labda ni nguo, kitenge cha batiki kinazalisha maji taka, lakini mtambo wake aliouelekeza hakuyachuja yale maji. Ameelekeza moja kwa moja kwenda kwenye nini? Chanzo cha maji. Yanaenda yanachafua maji taka. Kilimo pia ni sehemu ya shughuli za kiuchumi za binadamu ambazo na zenyewe zinakwenda kuzalisha mbolea na ni sasa kama hivi vitu vimelimwa, kwa mfano kilimo kimelimwa ndani ya mita 60 kutoka chanzo cha maji au mita kadhaa kwenye bonde, mvua imenyesha imechukua mbolea hii imeiweka kwenye chanzo cha maji, umeshaharibu. Na kuharibika kwa chanzo cha maji maana yake nini? Ni kubadilisha ubora wa maji husika, kwamba mwanzo yalikuwa yanaonekana hayana rangi, lakini sasa haya maji yana rangi ya kijani, tayari ushaharibu ubora wa maji, ndio tumeharibu chanzo.
Kwa hapo kwa uelewa ukoje wa Tanzania kwenye kutunza vyanzo vya maji?
Watanzania wanauelewa mkubwa sana. Kinachokuja kutupa changamoto ni namna tunavyotaka kubadilika, kwa sababu ziko elimu hata za asili ambazo zipo kwenye vijiji vyetu huku. Unaambiwa pale ni kwenye mzimu, kwenye mwembe mkubwa kuna chemchemu. Wanasema pale ni kwenye mzimu, atakayecheza pale atakufa. Lakini watu wanateka maji huku pembeni, si ndio? Wanalinda kile chanzo, hawataki mtu asogelee pale. Lile neno la mzimu pale hatujawahi kumuona mzimu kasimama hata siku moja pale, lakini chanzo cha maji kinalindwa. Kwa hiyo Watanzania wapo wanaelewa na wana elimu zaidi ya hizi elimu za darasani ambazo ni mzuri tu na ni za asili za utunzaji wa mazingira. Changamoto iliyokuwepo ni kwamba kuna wakati binadamu huwa anafikiria maisha yataendelea kumbeba tu, kwa hiyo anachukulia mambo yote yako sawa sawa. Hii ndio changamoto tulionayo, na ndio maana uelimishaji unahitajika, ukumbushanaji unahitajika siku hadi siku, ili watu waweze kuelewa umuhimu wa vyanzo vya maji na utunzaji wake. Ukitunza chanzo cha maji unatunza uhai, na ndio tunawawekea kizazi kijacho.